Urusi imeshambulia miji ya Ukraine kwa makombora usiku wa kuamkia leo na kuwajeruhi watu 18, kuharibu miundombinu ya umeme na kusababisha umeme kukatika. Wakati huo huo, pia Ukraine nayo imesababisha uharibifu mkubwa katika kambi ya anga ya Crimea katika shambulizi lake la angani. Mengi zaidi anasimulia Hawa Bihoga.
Mamlaka za Ukraine zimedai kwamba makombora ya Urusi yameitikisa miji kadhaa ya Ukraine ukiwemo mji mkuu Kiev mapema leo asubuhi na kusababisha moto, kuwaua watu wawili na wengine kuangukiwa na vifusi. Shambulizi hilo la Urusi ni kubwa katika kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja na limetokea baada ya kuwepo kwa ripoti kwamba kulikuwa na hujuma katika kambi ya kijeshi ya Urusi ya Chkalovsky karibu na Moscow. Shambulio hilo limesababisha kukatika umeme kwa muda katika mikoa mitano ya Ukraine magharibi, katikati na mashariki, na hivyo kurejesha kumbukumbu ya kampeni ya Urusi ya mashambulizi ya anga katika msimu uliopita wa majira ya baridi na kusababisha kukosekana kwa huduma ya umeme kwa raia wa Ukraine. Kamanda mkuu wa vikosi vya Ukraine Valery Zaluzhny amesema jumla ya makombora 43 yalivurumishwa na Urusi usiku kucha, lakini mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine iliweza kudondosha 36 kati ya hayo. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Ihor Klymenko amesema watu wawili wamefariki mjini Kharkiv mashariki mwa Ukraine. Mashambulizi pia yameripotiwa katika mji wa magharibi wa Lviv. Mashambulizi hayo yanafanyika wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akihutubia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuwasilisha mfumo wa amani na pia katika siku ya kimataifa ya amani. Ama kwa upande mwingine, idara ya usalama ya Urusi SBU na jeshi la wanamaji wameishambulia kambi ya anga ya Saki katika eneo linalokaliwa na Urusi la Crimea usiku kucha na kusababisha uharibifu mkubwa. Jeshi la Urusi limedai kudungua ndege 19 za droni za Ukraine zilizoilenga Crimea na Bahari Nyeusi, ingawa haikutoa maelezo zaidi juu ya uharibifu uliojitokeza. Ukraine imezidisha mashambulizi yake katika eneo la Bahari Nyeusi na Crimea ambayo ilinyakuliwa na Urusi mwaka 2014. Kiev imesema kwamba wimbi la mashambulizi yake kuelekea Crimea wiki iliyopita yaliharibu meli mbili za doria za Urusi pamoja na mfumo wa ulinzi wa anga. Jana pia Ukraine iliripoti kwamba vikosi vyake vilishambulia kamandi moja ya Urusi iliyoko karibu na Sevastopol huko Crimea.